Ushuhuda wa mwisho ambao nimeupata kwa Yesu Ekaristi, kidogo naweza nikasema ni mpana, ambao umeleta mwamko mkubwa kwenye moyo wangu, hata kwa watu ambao nimewaambia. Disemba nilipata shida ndogo, niliona kama ndogo ya kawaida. Nilipata shida ndogo ya wamama. Niliona shida hii ni ya wamama ambayo ni ya muda tu mfupi itapita. Nilienda kwa madaktari kadha wa kadha. Nilianzia hapa Benjamin kwa Dr. Hinju. Nilitoka nilienda St. Gemma, nilitibiwa. Lakini nikaambiwa kwamba natakiwa kufanyiwa operation. St. Gemma waliniambia natakiwa nifanyiwe operation nitolewe kizazi mwezi wa kwanza. Lakini baadaye wakasema kwamba itabidi uende Aga Khan hospitali. Wenyewe wana utaalamu kidogo kwamba hawatapasua tumbo, watakufanyia operation nzuri ambayo haitakuletea shida ya madhara tumboni, itafanyika kwenye kizazi huko huko. Nilienda Aga Khan hospitali, process zote za operation zilishakamilika. Lakini dokta kila wakati aliniambia, Fabiola, una shida ndogo sana, lakini itabidi ufanyie operation kwa sababu tumeshindwa kudhibiti hizo damu zako ambazo zinatoka bila kikomo. Tumekupatia dawa zote, lakini hatuoni mabadiliko. Na kesho Ijumaa tarehe 24 ni siku yako ya kufanyiwa operation. Dokta huyo mtaalamu wa wanawake alikuwa anaitwa Dr. Suweta, Dr. Gaino pale Aga Khan. Nilipomwambia, sasa umesema shida ni ndogo na ni lazima nifanyie operation, je, unanihakikishiaje dokta kwamba ukinitolea kizazi changu kwamba hii shida itakoma? Mimi nimekubali kufanyia operation kesho tarehe 24 mwezi wa 3, sawa, lakini naomba unihakikishie kwamba je, nitapona hii damu? Akaniambia, Fabiola, tunatamani kufanya kitu, tutakusaidia kwa sindano moja ya mwisho kabisa. Hiyo sindano inachomwa sindano moja kila baada ya wiki 3, na sindano moja ni shilingi 400,000. Tutakuchoma hizo sindano ukitaka, lakini hatutakuwa na dawa nyingine hapo, lazima utafanyia operation. Hii pia ni sindano tu ya kujaribu. Kwa hiyo tunakuruhusu kaongea na familia yako, alafu tupe majibu. Kesho utaingia operation au utachoma sindano? Nilimwambia hapana, familia yangu ninayo kwenye simu. Nitaiomba hapa hapa kwenye simu mbele yako, usikilize na waridhie wao wenyewe. Basi nilichukua simu, nilipiga kwa mzee na mtoto wangu mmoja, nikamwambia ratiba iko hivi, kuna operation, kuna sindano. Sindano ni ya kujaribu, operation ni ya kuponya. Lakini nimewaambia kwamba je, hivi na hivi. Wakasema sasa tunaomba uchome sindano urudi nyumbani. Kiukweli nilichoma sindano siku ile ile ya Alhamisi, sio Ijumaa tena ambayo siku ya operation. Nilichoma ile sindano moja, nikapewa na dawa za siku 14. Siku ya operation niliondoka nikarudi kwangu Dodoma. Niliporudi Dodoma nilimaliza dawa za siku 7. Nilipomaliza dawa za siku 7 hakuna chochote kile ambacho kilibadilika. Mambo yalirudi pale pale. Mambo yalivyorudi pale pale, nilimpigia daktari. Nikamwambia daktari, mambo yamekuwa magumu. Akaniambia kama mambo yamekuwa magumu, itabidi ufanye kitu. Ninakuandikia sindano za siku 14 ili tusubiri hiyo wiki 3 uchome sindano nyingine ya pili. Basi alipokata simu alinitumia message ya dawa, aliniongezea dawa nyingi mara 3 yake. Mimi nilisema hivi, Yesu, Bwana Yesu, mimi ninakukula kila siku, naamini huko humu ndani yangu. Mimi dawa sinywi, sintonunua dawa, maana nimechoma sindano ya 400,000 na niuma sana hiyo sindano ya 400,000 imekwenda kufanya kazi gani? Walau hiyo sindano ingenidanganya hata kwa mwezi mmoja, ningeamini kwamba hili sindano inanisaidia. Nilikaa pale ndani kwangu nikiwa na tafakari jinsi gani nitafanya, nitasali sala gani Yesu anisaidie. Lakini cha ajabu, niliondoka, nilikwenda kwa Yesu wa Ekaristi. Nilikaa na Yesu wa Ekaristi kwa lisali moja. Niliona maajabu. Nilikwenda kwa padri moja anaitwa Padri Kristogon kule Udom. Nikitarajia atanipa novena, nikitarajia atanipa mbinu fulani fulani kwa ajili ya sala Ili niweze kupona. Nilipofika kwake aliniingiza kanisani ili nimwabudu Yesu Ekaristi, alafu tuendelee na maongezi. Cha ajabu, nilipofika pale kwa Yesu Ekaristi, niliona mwanga, niliona moto, niliona nguvu, ilishuka nguvu ya ajabu. Nilishangaa yule padri, neno moja sikuongea naye, hata moja sikupata muda wa kuongea naye. Matokeo yake niliona ajabu ya Mungu, mwanga, moto, mwanga, moto, mwanga, moto, nguvu ya Mungu ilishuka. Hili tumbo ambalo lilikuwa lina shida lilitoka hapa likapanda mpaka juu. Kwa lisaa lizima nilikuwa nimepiga magoti na mwabudu Yesu Ekaristi. Baada ya hapo niliona maajabu kwamba nimetoka pale, niliomba kwenda toilet, nilishangaa sikuona kitu chochote mpaka ninavyoongea hivi na wewe leo, ndugu mtangazaji, sijaona kitu chochote. Kwa hivyo nasema mimi natangaza tumwabudu, tumwamini Yesu. Hata kama una matatizo makubwa kiasi gani, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Yesu wa Ekaristi ni wa ajabu. Ajabu ya Mungu iko kwa Yesu wa Ekaristi. Usitegemee kwamba kifo hakipo. Kifo kipo, magonjwa yapo, shida zipo, lakini Yesu yupo tena katika maumbo ya mkate na divai. Mtu anaweza akatangatanga kulingana na mafundisho ambayo ameyapata, lakini sikuwahi kutamani kutangatanga kwa Yesu wangu wa Ekaristi, na sintakaa nitangetange, kwa sababu unakimbia kifo, kifo kipo, unakimbia shida, shida zipo, unakimbia magonjwa, magonjwa yapo. Kwa hiyo unajisumbua kuliacha kanisa Katoliki na kutangatanga. Ikiwa umezaliwa katika kanisa Katoliki, kaa utafakari. Lakini ikiwa umezaliwa kwenye madhehebu yako, endelea na madhehebu yako. Yule aliyezaliwa katika kanisa Katoliki aendelee kuhudumu katika kanisa Katoliki. Asitangetange, asifikiri kuna kitu chochote kwamba atapoteza ama atarudisha. Yesu wa Ekaristi hana haraka. Yeye ni Mungu wa polepole. Kaniacha nimezurura, kaniacha nimekwenda huku na huku, nimetumia pesa nyingi, na hayo nimekwambia ni ya mwezi huo tu, kuanzia wa 12 mpaka huu. Yesu wa Ekaristi ni Mungu wa ajabu. Kwangu mimi amefanya mambo makubwa, na mheshimu, nampenda.